Tukio la leo la mtu kupigwa risasi na kuaga dunia eneo la Kakong, kaunti ya Turkana limetia doa operesheni ya kumaliza uhalifu kaskazini mwa bonde la Ufa.
Tumepoteza msichana wetu ambaye alikuwa anasoma.
Imeripotiwa majangili walivamia gari la abiria lilokuwa likienda Kitale kutoka mjini Lodwar na kuwafyatulia wasafiri risasi. Aliyeuawa ni mwanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Turkana. Abiria wengine walijeruhiwa.
Ni vibaya sana kupoteza mwanafunzi yule ambaye alikuwa anajitahidi katika masomo yake.
Hiyo jana majambazi waliovamia wenyeji wa kijiji cha Mkuto, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kuua mtu mmoja aliyekuwa malishoni.
Are the bandits more sophisticated than the security forces? If jeshi wakishindwa, what happens?
Katika shambulizi hilo zaidi ya mifugo 70 waliibwa.
Hata hii raia batali waende vita kupigana kuliko hao, kwa sababu wanauliza hiyo watu wanataka nini, wanakuja kuua watu. Yaani sasa unauliza raia hiyo watu wanataka nini?
Tukio kama hilo limedaiwa Kosile, Baringo Kusini.
Watu wanapikwa saa 4. Wanakaa anasema ati helicopter nataka coordinates sijui nini. Wachana na hizo vitu.
Katika kipindi cha wiki moja watu 4 wameuawa huku mifugo wengi wakiibwa.
Mkakuja kutuahidi tukiwapatia hii serikali in the next 100 days tutakuwa na amani hapa. Saa hizi ni miezi 6 imepita, watu wetu bado wanauawa.
They have actually consistently raided, killed, maimed people of my constituency for the last 6 straight days without arrest.
Ongezeko la visa hivyo vimefanya baadhi ya viongozi wa maeneo kutishia kusaidia wenyeji kujihami.
The blood and cry of the people of Baringo North is eating on us.
Ingawa kumekuwa na operesheni ya usalama katika baadhi ya maeneo ya kaunti 6, visa vya ukosefu wa usalama vimekuwa vikishuhudiwa.
Hao sahi wanafutana. Mwingine anasema I cannot work under operation commander ya police. Na polisi anasema oh, sijui jeshi wamekuja kulala.
Hii operation mnasema inafanyika, haijawahi fanyika. Na hata punguani mtu mwenye ana akili hawezi ambia yule enemy toka na kuja kuua.
Wenyeji wanaishinikiza serikali itekeleze wajibu wake wa kuwalinda.
Kama mnashindwa na security, semeni mnashindwa na security, sisi tujaribu njia zetu basi tujitetee.
Sisi tunasema kama Wasamburu, serikali tunaheshimu na ilinde mali yetu na ilinde watu wetu. Ikishindwa, unaona ile bunduki Pokot wanatumia, tunajua mahali ya kupata.
Franklin Wala, K24, saa 1.